Good afternoon, Tanzania. You're watching Fabidigo TV Sports News, or your trusted source for accurate, balanced, and breaking news.
Your Fabidigo TV. Usisahau kusubscribe, like, share na kucomment habari za Fabidigo TV.
Okay. Mambo vipi wadau wetu wote nyie mnaofuatilia tutorial zetu za ICT, Fabidigo ICT Solution. Tupo tena, tumeingia kwenye studio zetu za Fabidigo TV, BM Zakaria Online TV na Arafat TV. Tupo hapa chini au juu kwa ajili ya kukupa yale yaliyo juu ya dunia hii. Hapa leo tunataka tukufundishe kuhusu barua pepe au email. Email ni nini na usalama wake. Kitu ambacho tutakufundisha leo ni kuhusiana kutunza vitu vyako kwenye email. Yaani kwa mfano kuweza kutuma na kupokea ujumbe, alafu kingine kuatachi vitu fulani kwenye email, lakini pia tunaweza kukufundisha jinsi ya kujifunza kuweka vitu vyako, dokumenti, photo na kuendelea kwenye email yako, yaani kutunza picha na dokumenti muhimu kama vile vyeti na kuendelea, dokumenti, na jinsi gani ya kuweza kutumia email kwamba iwe ni albamu yako ya kutunza vitu muhimu, na kuweza kutunza email kwa cyber security kwamba utakuwa una uwezo wa kufanya vitu fulani kama vile tunaweza kusema recover email, yani kwamba ukisahau password uweze kuirudisha email yako. Cha kwanza zaidi naweza kukwambia kwamba email ni kitu kimoja wapo muhimu ambacho kwa kusema kweli email kwa Kiswahili inasimama kama electronic mail. Electronic mail ni kirefu cha email, lakini pia barua pepe ni Kiswahili kwamba ni mfumo unaoweza kupokea na kutuma, ni mfumo unaoweza kupokea na kutuma message kwa mfumo wa kidigitali, mfumo wa kidigitali yani kwa kutumia electronic device. For example, you talk about phone, you talk about tablet, you talk about laptop or computer desktop. Sasa kama tunaongelea kwamba email ni barua pepe ambayo ni mfumo wa kupokea na kutuma message. Message inaweza kuwa katika mfumo mwingi. Inawezekana kawa katika mfumo wa message aina ya text, yani ya maneno, lakini pia inawezekana kuwa ni mfumo wa barua au email au kitu fulani inaitwa ramani, au ikawa katika mfumo wa picha au katika mfumo mwingine ambao tunaweza kusema mfumo wa vyeti au tuzo fulani ambazo sisi tunaziongelea katika maisha yetu ya kibinadamu. Kama tulivyosema, leo tunakuja kuingia jinsi gani ya kuitumia email. Email ni kitu muhimu, hata ukiongelea kwamba mtu ameajiriwa kwenye kampuni fulani kubwa, labda Azam TV, mtu ameajiriwa Mo Dewji, ameajiriwa kwenye kampuni ya Fabidigo ICT Solution, ameajiriwa kwenye makampuni makubwa makubwa yale duniani. System ya labda timu zetu za mpira wa miguu kama vile unajua Simba, Yanga na kuendelea, hizo timu zote zinakuwa zinapokea ujumbe wa FIFA na ujumbe wa CAF na ujumbe wa mamlaka fulani kupitia barua pepe ambayo inaitwa email. Leo tunaweza kujifunza vitu muhimu kwa practical. Kitu cha kwanza nitaanza jinsi gani ya kukuelekeza unawezaje kumtumia mwenzio message au unawezaje kumtumia mtu kitu fulani ambacho inaitwa picha au photo na kuendelea. Leo sasa nakuleta kwenye plaki zaidi, sitaki kuongea sana kwa sababu mimi hiki kipindi sio cha kuongea sana. Naweza kusema kitu cha kwanza, usisahau kusubscribe, kulike na comment YouTube channel hiyo unaisikiliza kwa muda huo kupitia hii sauti ya Fabidigo, ambapo sasa ukisubscribe utakuwa unapata hivi vipindi muda wote ambao tunavipakia, na wewe utakuwa unapata kwa shilingi 500 tu. Wenzako huku darasani wanasoma kwa shilingi 800,000 hivi vitu. Kwa hiyo wewe 500 itakusaidia kunipata mimi Fabidigo nikiwa online live kabisa hivi, upo na mimi. Na kama utakuwa na dukuduku zozote zile ambazo wewe unastahili uandike comment hapo chini ili utuulize maswali, labda tuendelee na topiki gani inayokuja inayokufesi wewe au inakukumba wewe. Kitu kingine, kuna namba zetu zinapita hapo, zinapita kwenye video hicho, lazima wewe tu uzitumie hizo namba kupiga au kutumia vitu WhatsApp. Mambo yako yatakuwa ni mazuri sana, utakuwa umetisha sana. Sisi tunakuletea vipindi kila leo vile unavyohitaji, lakini pia unaweza kututafuta Facebook, Instagram na TikTok kwa jina hilo ambalo linapita kwenye skrini yako. Kupitia skrini yako wewe utakuwa ni mtu uliyetisha zaidi.
Njoni kwangu enyi wote msumbukao na kujua masuala ya ICT. Haya ni masemo niliyoyanukuu kutoka kwa Yesu Kristo aliyesema, njoni kwangu enyi wote msumbukao na mizigo na kuelemea, nami nitawapumzisha. Nami sasa nitawapumzisha masuala yote ya ICT. Ndio maana tunasema tunaitwa Fabidigo ICT Solution, maana tuna suluhisho la ICT. Karibuni wote nyie mnaodukuliwa masuala yenu ya email, masuala yenu ya vitu vingine kama hivi. Ni muhimu sana kunisikiliza. Yeah. Tunaelekea sasa kwenye practical. Nimesema nataka nifundishe jinsi gani ya kutumia email. Email ni kitu muhimu sana kama nilivyokuambia pale kwamba email, ukijua email wewe ndio utakuwa unajua kabisa kwamba upo tayari kuajiriwa ofisini. Kumbuka kwamba ukiajiriwa ofisini huwezi kutumia sana WhatsApp au kitu kingine, maana email ndio kila kitu. Sasa tunaenda kujifunza jinsi gani ya kulog in kwenye email, alafu tutaenda kutuma vitu, kuattach vitu kwenye email. Lakini pia naenda kuitumia browser yangu Opera Mini. Naenda kuifungua Opera Mini. Opera Mini itakuwa ina load, itafunguka kama hivyo ilivyofunguka. Na hakikisha kwamba kompyuta yako au laptop yako ipo kwenye mtandao, yani umefungua wifi. Kama unatumia wifi, fungua wifi. Kama unatumia MB zako, washa MB zako, itakuwa ni vizuri zaidi. Lakini baada ya kuona hapo, mimi nimefungua browser yangu ya Opera Mini, utaona naenda kulog in. Nitasema log in, log in, nabonyeza log in. Nikisha bonyeza log in itaniletea orodha ya email zile ninazozitumia. Mimi nitaenda kutumia email hii ambayo naichagua kufundishia, nitakuwa tayari nimebonyeza. Nikibonyeza hapa kwenye password sasa, unaweza ukawa ni mtu mmoja wapo ambaye unaweza kushuhudia sisi ambao ni maiti wala tugopagi kutuwaki, kwa sababu ni watu wale wale ambao ni wajanja wa kimtandao. Naweza kuandika password zangu ambazo ndo natumia kwenye email hii hapa, ambao hiyo email nimeandika password zangu, utakuta tayari nimeingia. Password ndio hizo tunasema cyber security ambazo zinaniruhusu niingie mimi peke yangu. Utaona hapa imeniruhusu kuingia katika mfumo wa YouTube, ambapo niko katika mfumo wa YouTube mimi hii ili nikaitumia kama email, naweza nikatoka hapa kwenye hii browser nikaifungua nyingine hii hapa, jumlisha. Safi sana. Jumlisha nitanipeleka kwamba mimi nika log in Gmail au nikaingia kwenye Gmail, yani kwenye email naandika Gmail, Gmail, Gmail kwenye hiyo address bar. Nikiandika Gmail nabonyeza enter. Nikisha bonyeza enter utaona Gmail imejileta hapo. Ikishajileta na hizo unafurahia kabisa kipindi chetu hapa. Naenda kwenye Apple, upande wako wa kulia, katika upande wako wa kulia engo juu kabisa. Nabonyeza Apple, Apple, Google Apple. Nikibonyeza Google Apple, tunataka tukajifunze kitu cha kwanza leo. Cha kwanza kabisa tunasema tukajifunze jinsi ya kumtumia mtu message au ujumbe wowote. Ili umtumie mtu ujumbe wowote lazima ufungue Gmail. Gmail. Yeah, nikifungua Gmail, yeah, utaona kama Gmail inafunguka. Yeah, utaona Gmail mtandao wako ukiwa haraka utafungua kama hivi. Utakutana na vitu vingi kwenye Gmail. Utakutana inbox, kuna starred, kuna snoozed, kuna sent, kuna draft na kuendelea. Vyote hivi mimi sitaki kupoteza muda. Ukiingia kwenye inbox utakuta message zile ulizowahi kutumiwa kama hivi. Utakutana na message hizi nimewahi tumiwa mimi na wanafunzi wangu wa ICT. Wanajifunza funza, sio unajuaga? Ndio hivyo. Lakini pia ukitaka kujua kutuma message au kupokea message lazima uende kwenye compose, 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 na bonyeza compose ili niweze kumtumia mtu message ya aina yoyote au ujumbe wa aina yoyote au kuattach kitu chochote. Nita click compose. Compose kwa Kiswahili ni kutunga, kutunga. Hapa nitaandika email ya ile ambayo nataka niitumie, labda nimtumie mtu labda naandika perepetua, perepetua, perepetua hii hapa, perepetua 38. Sasa nikiandika perepetua utaona imekuja, lakini pia nitaweka kuandika labda Najma, Najma, utaona labda nataka nimtume kwa watu wawili. Labda hapa niandika hizo email kwenye tu, nikituma hao watu Najma perepetua 38@gmail kama hivyo, Najma na nini na nini @gmail.com. So nitasema mada, labda hawa ni wanafunzi labda wa ICT, nasema pokeeni hivyo vyeti, nasema pokeeni hivyo vyeti, mada labda ni vyeti, naandika labda vyeti, chukulia mfano naandika labda vyeti, vyeti, lakini sio vyeti original hivi nafundisha hapa, hivi ni vyeti feki. Yeah, nikisema pokeeni vyeti humu nitasema nimewatumia vyeti, nitaandika ujumbe labda nimewatumia vyeti, vyeti pokeeni, vyeti pokeeni mkaviprinti, pokeeni, pokeeni.
Naweza kuandika tu hapa, unaweza kuandika maneno mengi, na pia unaweza ku highlight ukabadilisha rangi kwenye hapa description, ukaweza kubadilisha rangi au ka underline. Labda for example mimi hapa nataka nibadilishe rangi, labda niweke nyekundu kwa vile mimi ni shabiki wa Simba, mimi Fabidigo, naweka tu, mimi sijifichi, mimi binadamu. Hii ni rangi ambayo ni rangi ya kahawia ambayo ni rangi ya pale ambayo tunasema color line color, lakini pia nikiweka nyeupe utaona nimeweka nyeupe, lakini kuna rangi nyingi unaweza kuweka, kuna italic, kuna touch, attachment na kuendelea. Sitaki niongee wengi maana na vitu vingi vya kufundisha. Kwa tunaenda kujifunza jinsi gani ya kuattach. Kumbuka nimesema hapa natumia vyeti. Kuattach ni kwambia attachment is a process of taking file from a computer or from a phone or from your device which you use at that time. So now you wanna go to type or to attach the file because you want to attach in order to send some people, maybe Perpetua and Najma, we want to send the certificate. You wanna go to, I want to click the attachment file. I can click this. You can see the computer can allow me or internet can allow me to go to at my file, which takes this file. I can click show file. Hapa nimepeleka kwenye kompyuta zangu, nitaenda kuchukua, tuchukulie hivi ni vyeti haya makava. Nyie mnayoniona hapa msio kahisi kama natuma vyeti. Natuma makava haya makava tuchukulie, tunatumia makava haya wadogo zetu, tuchukulie kama ni vyeti. Natuma hivyo haya makava na click open. Ni click open, utaona pale kwenye ukurasa wa compose yanajisendi. Baada ya kujisendi, labda pia kuna ujumbe wa notes za IT pia nataka niwatumie, naweza kuongeza, naenda kwenda kwenye attach, labda nataka niongeze vitu vingine, notes za ICT, labda naweza kuclick na ikaenda kwenye faili langu ambalo lile ambalo nasema kuna notes zangu, labda nika click, nikienda kwenye clicking, labda naingia kwenye notes hapa. ICT final godi yo sir, no. Naenda kwenye faili nisije nikaingia kwenye sehemu zangu za zile za asili. Tunatuma tu baadhi kama vile notes baadhi, labda tuchukulie hizi ni notes. Hizi nichukulie kama ni notes hizi, natuma Google mpya AdSense hizi hapa nichukulie ni notes ya hii dokumenti muhimu naifuta kama ni dokumenti muhimu. Sababu hapa mimi nafundisha, natuma hii Google AdSense na hiyo hizi nachukua kama ni notes za IT. Utaona kama zimesafiri zimeenda. Sasa hapa ndipo sehemu hiyo niliyokuambia kwamba barua pepe au email, nimesema is electronic mail which used to send and receive the message. The message can be file, can be text, can be photo, can be so on. So if you want to send and receive, it means you can use the email. Email itakusaidia kutuma vitu kwa quality kabisa, sio kama WhatsApp vinatoka kama vilivyo, vinakuwa original. Sasa hapo kisha weka hivyo, tunaenda send. Send. Umeona send? Nikiklik send itakuwa hivyo tayari, vitakuwa vimeenda kwa wale niliowatumia. Ili nivione kama vitakuwa tayari hivi hapa view message. Nikiklik view message, au watu watakuwa wamevikuta kule, na hao watu kama watakuwa wapo kwenye ujumbe huko, wapo online watavikuta, lakini itawaambia kwa message ya kawaida ya simu, tutasema vyeti vyenu au vitu vyenu niliwatumia kwenye email, kavidownload afu mkaviprint. Kwa mfano hapa akitaka kudownload sasa, huyo mtu akivikuta kwake atakuwa na download kwa kupitia download kama hii. Akibonyeza utaiona kama inaenda kujidownload. Akibonyeza utaona kama inaenda kujidownload kule kwenye download. Unaona kama inaenda kujidownload hivi, utaona inajidownload. Sasa hapo ni mojawapo ya kuattach vitu kwenye kutuma vitu na kupokea kwenye ujumbe wa message. Huyo mtu kama atakuwa amevikuta, akinitumia message ata replay yeye kule. Replay maana yake kwamba naweza kumtumia tena message, je, umevikuta vitu? Umevikuta vyeti? Umepata vyeti? Umepata vyeti? Hapa replay, umepata vyeti, ina maana natumia wale wale message. Ina maana umepata vyeti, nasema send. Nikimtumia itakuwa imeenda tena kwa hao akina Perpetua na nani kwa kutumia hiyo email ya kwangu ambayo ni maarufu kwa jina hiyo. Nashukuru sana kama hiyo hatua moja hapo mmeipata, naweza kusema namshukuru Mwenyezi Mungu. Naweza kusema na niondokane na kucompose, yani kutuma na kuendelea. Lakini pia kusoma message utasomaje?
Kusoma message utaenda kwenye inbox. Inbox kama kuna watu walikutumia utaenda kwenye inbox. Kwa mfano mimi kuna message hapa, hii hapa inaonekana vyeti. Vyeti ni ile niliyotuma mimi. Inbox utasoma message zote hizi nimetumiwa na Google na kuendelea. Lakini pia tukienda kwenye sent utakuta zile message ambazo ulizituma wewe ambazo unaweza kuzifuta kama zilikuwa ni nyingi, utazifuta. Ili uweze kuzifuta hizi message utakuwa una click hiki kisanduku, yani box, unaweza kuweka tiki, unaweza kuwa unazifuta hizi message ulikuwa unatuma. Utaweza kusafisha zisiwe nyingi ili zisiwe na temporary nyingi sana ambazo zitazuia message zingine kuwa yani usumbufu wa kuingia zingine mpya. Kwa mfano hapa mimi nazifuta zile message ambazo zilikuwa kwenye sent box ambazo niliwahi kuzituma kipindi hicho, lakini nikiingia inbox pia inbox nitakutana na message hizo ambazo zilikuwa kwenye sent box nimepunguza. Inatakiwa message ziwe ni chache ili tu zingine zinavyokuja ziwe zinaonekana. Nakushukuru sana kama umenielewa hapo. Naenda sehemu nyingine ya kumfundisha mtu kwenye app. Naenda kumfundisha mtu jinsi gani ya kuangalia kitu kimoja ambacho kinaitwa cyber security password ya kwako. Utaenda kwenye app, pale utabonyeza account. Ukibonyeza account, yes. Ukibonyeza account utaona kwenye security. Security ni sehemu ambapo kuna kuwepo na password. Password ndio hizo tunasema cyber security. Tukiclick security mtaona kuna vitu vinakuja verification code, utaona kuna sehemu ambapo kuna password, utaona sehemu ya password kabisa hapa. Kuna password hizi hapa ambazo nikikliki zitanionyesha sehemu ya password kwamba zinakuja password. Utaona kuna sehemu zinaniletea password ni confirm au nibadilishe. Kwa hiyo ukitaka kubadilisha password utaenda kwenye Apple, utaenda kwenye account, utaenda kwenye security, then utaona kuna step verification. Step verification ndio hizo tunasema kwenye cyber security, mtu mpaka na hack email yako au account yako anatumia hizi step verification, akipata namba yako ya simu na nini ndio hizo atazitumia. Lakini pia ili uweze kujua kwamba recover, kuna vitu vinatumika kwenye kuhack au kusahau password, ndio hivi. Yeah, kama nilivyokuwa hapo kwenye recover. So recover, what is the meaning of recover phone and recover email? For English or good English, you can say recover, it means is a process of take something in order to do something. Maybe unaweza kufanya kitu fulani kwa ajili ya kitu fulani. Recover ni kurudisha, kurudisha kwa Kiswahili. Mimi nimetumia Kiingereza kusema ni kitendo cha kufanya kitu na kufanya na kurudisha kitu fulani kwa Kiingereza, lakini naweza kusema ni kwa Kiswahili kurudisha. Kurudisha yani ni kitendo cha kufanya kitu fulani au kukileta kitu kingine. Recover ni kitendo cha kile kitendo cha kurudisha. Kwa mfano umesahau password or you forget password in your account, it means that yourself you want to recover. So if you want to recover, must be you can see the number of recover there. Kuna namba hii ya kurecover, kuna email. Ili wewe account yako ina security, iwe na security salama, lazima uwe na recover email na namba ya email. Kwa hiyo account yangu hata ikipotea, nitakuja kutumia hizi recover email na namba, ndipo nitarudisha password zangu. Watu wanasema watu wanakuhack. Umeelewa? Sasa hapo ndo zile vitu ambavyo tunasema cyber security. Na hisi hapo niishie hapo, naenda kwenye app tena, naenda kukuelekeza jinsi ya kutumia kitu kimoja ambacho kinaitwa nini? Inaitwa nini? Photo. Nataka nikaitafute photo, jinsi ya kutunza picha zako kwenye kompyuta, kwenye email yako. Naenda kubonyeza hii photo. Baada ya kubonyeza Apple ya Gmail, anzeni naenda kubonyeza photo. Nikibonyeza photo, kuna ukurasa itanifungulia, utaona inasema continue. Continue hapo utaona kuna kitu imeandika photo. Mimi nitaenda ku continue baada ya kusoma hiyo message, nita continue. Utaona itaniletea allow. Mimi nitasema allow. Allow nikiclick utaona imeniletea ready to add photo. Mimi nitaenda kwenye upload, lakini nitaenda kwenye album. Album, what is the meaning of album? Nataka nikatunze picha zangu. Nitakliki album, nikikliki album nitaandika album, jina albamu, jina la album nitasema oro nini, nitasema create album. Create album hapa. Create album hapa ni kitendo cha kwanza kutunza picha zangu ili hata simu yangu ikipotea na kompyuta yangu ikipotea vitu vyangu vinakuwa umu. Hapa nitasema my picture, labda nitasema my pictures. My pictures. Au sio? Nikisema my pictures nitasema add photo.
Add photo, utaona itakuwa albamu yako imeselect kwamba itakutuma kwenye kompyuta. Kwenye kompyuta utasema from a computer. From a computer, yani naenda kuchukua picha zangu, nitaenda kwenye show file. Show file, sio? Nikibonyeza utaona nitaenda kwenye picha zangu, nitakliki hapa. Nikisha kliki nitaenda kwenye document, nitaenda kutafuta faili la picha zangu, labda nitaenda kwenye picha hizi hapa. Hizi picha nikizibonyeza naweza kuziselect zote kama ni picha na control A tu. Nikisha control A nitasema open, yani niziselect zote ziende pale, nitasema open. Zitakuja hapa zitasema original quality storage server, mimi nitasema original quality, nitasema continue. Nikisema continue utaona hizo picha zitakuwa zinajiingiza humo, utazisubiri zinajiingiza kwenye hiyo albamu yako. Utaona hapo zinavyo load. Hizo ni picha ambazo nazitunza kwenye email yangu, ambazo hizo picha miaka 800, hata nife vipi hizo picha zitakwemo. Ndio jinsi tutakavyotunza hivyo vitu. Sasa hivyo ni vitu ambavyo tayari vitakuwa tayari. Na mimi nitasema done. Nitasema done. So nikisema done utaona my album cover, this is a picture. Hizi zitakuwa zipo kwenye email. Nikizifungua utaona nikitaka kuichukua hii kwenda kwenye kompyuta, nita right click, itaniambia kuna save as. Kuna save as. Kwa hiyo nikisema ni save, ina maana nitaileta kwenye kompyuta pale nitaisave. Labda hapa nikiandika jina lolote, labda hivi nitasema ni save kwenye labda kwenye picture, nitaisave kwenye picture, nitasema save. Utaona hiyo tayari naihamisha tena kwenye kompyuta ile pale inajidownload. So kama inajidownload, hicho ndio kitendo cha kwamba tunatunza email, tunatunza vitu kwenye email. Hivi vitu vitakuwa ni private, watu hawavioni, utaviona mwenyewe. Hapo tulikuwa kwenye upande wa photo, sio? Leo tunaenda sehemu nyingine pia. Ina maana sasa kama utakuwa unataka hizi picha zako zione, utakuwa unaenda kwenye photo. Sasa mimi nikiwa nimemaliza hapa, nitaenda kwenye sehemu nyingine tena. Hizi photo nitakuwa nimemaliza nazo, nimezitunza, nitakuwa naenda kwenye Apple. Kwenye Apple tena nitaenda sehemu nyingine ili nikuelekeze vitu muhimu. Leo kwa leo naweza kuenda kwenye document au niende kwenye contact. Contact, labda mtu anataka tunze namba za watu wa chumba, warembo, wa nani, tunaenda kwenye document ni hapa. Kama unataka kutunza vitu notes zako, utaenda kwenye document, document utazifungua. Ukifungua document kuna kitu kimoja kinaitwa add, au sio? Kuna kitu kinaitwa add. Nikiklik add utaona itaniletea message kwamba niandike document, nitengeneze vitu fulani. Kwa hapo unaweza kuandika ujumbe wowote kwa usave, utakuwa tayari umetunzwa kwenye document. Hii niachane nayo maana ni nyepesi. Niachane nayo tupotezee muda. Tunaenda kwenye contact. Nataka niende kwenye contact, nimeenda kwenye Apple tena kwenye email, naenda kuitafuta contact. Contact. Kama utakuwa unaiona wewe cameraman, utakuwa unanionyesha hapo. Naitafuta contact. Kuna kitu kinaitwa contact hii hapa. Contact ni app ambayo itakusaidia wewe kutunza vitu vyako, labda akaunti ya benki. Umeelewa? Unatunza akaunti ya benki, namba yake pamoja na jina lako la akaunti ya benki, labda unatunza na password zake. Kwa nini tunatumia email? Tunajua hata email, hata ukipoteza vitu vyovyote utakumbuka tu email yako na password yako, utaingia utavikuta. Labda unataka utunze namba za wachumba, namba za mama yako mzazi, namba za kuendelea. Kwa mfano hapa mimi nimeclick tayari pale contact, nimekuja hapa kuna contact zinaonekana kwa ujumla, lakini pia wewe utaenda kwenye create, nataka ni create contact, labda naenda create contact, labda mfano wake nataka nitunze namba ya mama yangu mimi hapa. Namba ya mama yangu wewe nitaandika kwangu. Sio msimu kampigia huko. Niandika namba kwangu 0756. Umeona hii natunza namba yangu sio 462 462 sio? Hapa jina sio? Kwenye name hapo naandika jina, labda tuchukulie baba. Ni jina baba. Last name tuchukulie baba mkuu, labda ndo jina, au sio? Company utaandika labda Fabidigo, au sio? Labda company tunaandika Fabidigo. Ya Fabidigo. Title tunaandika labda namba, au sio? Sio vyote lazima uandike, unaweza tu kuandika title namba. Tunakuwa tunarudi chini. Tuna title tumeandika namba, kuna email hapo, unaweza kuandika email yoyote ulionayo, lakini hapa kwa lengo lilikuwa ni kutunza namba. Labda ingekuwa akaunti ya benki hapa tungeandika. Kwa hapa labda natunza namba ambayo ni 0 ni 0756 labda 00 462. Hapa tukiclick save, hii nitakuwa nimeitunza. Ni click save nitakuwa nimetunza. Maana ya kutunza namba kama hizi maana yake nini? Kuna simu zinapotea, sio? Zinapotea simu, zinapotea laptop, mwisho wa siku unapoteza hata namba ya babako. Ndio maana tunasema kuna umuhimu wa kushika email pamoja na password. Kwa leo naishia hapa. Naweza kusema usisahau kusubscribe, kulike na comment. Labda tu cha kukwambia ndugu mtangazaji, nichukue mimi hapa kwa kuambia zaidi kwamba hawa binadamu wanaonisikiliza mimi, hawa binadamu wanaonisikiliza mimi, maana yake nini? Yaani kwamba tunafanya hivi ili kukufundisha email. Email ni kitu kimoja ambacho unatakiwa ushike password na email yako. Kwamba kama email yako ni fabidigo@gmail.com, inatakiwa ushike na password siku zote, usio na email nyingi. Mtu yeyote anayejua kutumia email, huyu tunamuita ni mtaalamu wa digital au digital marketing, au tunamuita technician, au tunamuita programmer, au tunamuita ICT man au ICT woman, ICT girl. So today utaona nipo na kijana hapa, mtoto mzuri kama huyu, anaitwa mtoto mzuri wa ICT kama huyu anaitwa Pele Petua, anajifunza mambo haya, ni mtaalamu. So hapa sisi tupo maIT wengi wa kiume na watoto wa kike, na tunajifunza na siku zote jopo la ICT linakuwa ni watu wengi. Nashukuru sana kama mtakuwa ni wadau wetu wa kufuatilia kila kipindi ambacho kinaendelezwa na Fabidigo, Fabidigo, Fabidigo. Asante sana, asante sana, nawashukuru kwa jina la Yesu Kristo aliye juu mbinguni. Nami naitwa Fabidigo, mimi ni Mkristo kwa njia Waislamu. Namshukuru na washukuru wote mlionisikiliza. Asante sana. Mungu ni mmoja, imani ziko tofauti, tusihukumiane kwa imani zetu. Na wale wanaoabudu mizimu nao nawashukuru na wabariki kwa jina lake Yesu Kristo aliye juu mbinguni. Nasema amina.
Your Fabidigo TV. Usisahau kusubscribe, like, share na kucomment habari za Fabidigo TV.
Good afternoon, Tanzania. You're watching Fabidigo TV Sports News, or your trusted source for accurate, balanced, and breaking news.